Remigius Mwema Emmanuel, mkuu wa wilaya ya Kiteto, ninakukabidhi kaka yangu Fakii Lulandala, mkuu wa wilaya ya Simanjiro, Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka kama unavyoonekana, unameremeta lakini pia unang'ara. Ninakukabidhi wakimbiza mwenge kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 ndugu Godfrey Eliakim Mzava, pamoja na wakimbiza mwenge wote sita. Lakini pamoja na hili nakukabidhi pia viongozi wakimbiza mwenge saba ngazi ya mkoa pamoja na itifaki yote ya mkoa, wakiwa na afya njema, wakiwa wanang'ara pia na wao, tukiwa tumewatendea haki. Ninakuombea kwa Mwenyezi Mungu uwatendee haki na watoke kwako wakiwa wanang'ara. Mwenyezi Mungu kwa namna kipekee kwa kweli akusaidie.
Mimi Mwalimu Fakii Rafael Lulandala, mkuu wa wilaya ya Simanjiro, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru 2024 kutoka kwako Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Remigius Mwema, ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Nakiri pia kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru 2024 ngazi ya mkoa, lakini zaidi sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru 2024 ngazi ya taifa wakiongozwa na ndugu yetu Comrade Godfrey Eliakim Mzava. Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Simanjiro unatarajiwa kukimbia umbali wa kilomita 177.4. Unatarajiwa pia utapitia miradi 9, kati ya hiyo miradi mitano itaonwa, miradi mitatu itawekewa mawe ya msingi na mradi mmoja utazinduliwa. Miradi yote kwa pamoja ina thamani takriban shilingi bilioni 6.58. Karibuni Simanjiro. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge unawaka waka, mwenge unawaka waka, unawaka.
Mwenge wa Uhuru hoye! Taarifa ya mradi wa shamba darasa la ufugaji wa samaki na uzalishaji wa mboga mboga kwa kutumia kitalu nyumba kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava tarehe 18 mwezi wa 7 2024 wilayani Simanjiro. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2024, wilaya ya Simanjiro inatekeleza mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ekolojia vijijini unaofadhiliwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Shughuli za kiuchumi na kilimo ziliibuliwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika kata ya Langai, Orkesumet na Endodomkijape. Katika kitongoji cha Jitegemee kata ya Orkesumet, shughuli za uzalishaji wa mboga mboga kwa kutumia kitalu nyumba pamoja na ufugaji wa samaki ziliibuliwa. Aidha, shughuli ya ufugaji wa samaki inasimamiwa na kikundi cha ufugaji samaki Block T chenye wanachama 15 na uzalishaji wa mboga mboga unasimamiwa na kikundi cha Kikwamae Kilimo kwa Maendeleo Endelevu chenye wanachama 15. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kutekeleza shughuli zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuongeza kipato kwa wanakikundi na jamii, kujifunza uzalishaji wa mboga mboga kwa kutumia kitalu nyumba, Pamoja na ufugaji wa samaki kwa kutumia mabwawa aina ya mbalimbali ngazi ya familia. Gharama za mradi. Gharama za mradi huu ni shilingi 94,188,020, ikiwa ni gharama za uchimbaji kisima na miundombinu yake shilingi 57,021,942, uzio shilingi 6,895,000, kitalu nyumba shilingi 14,943,578 na mabwawa shilingi 15,327,500.
Baada ya kutembelea mradi huu, naomba sasa uweze kuongea na wananchi waliopo hapa ili tuelekee mradi unaofuata. Karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona hapa utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia ni mradi wa kiuchumi ambao ofisi ya Makamu wa Rais imeleta fedha kwa ajili ya kujengea uwezo vikundi hivi, ambao pesa hiyo iliingia halmashauri ili watekeleze mradi. Baada ya hapo wawakabidhi vikundi kwa ajili ya uendeshaji. Kuna vikundi vya namna mbili hapa. Cha kwanza ni hiki ambacho kinajihusisha na ufugaji wa samaki, alafu cha pili ni kile ambacho kinajihusisha na uzalishaji na kilimo cha mboga mboga kupitia kitalu nyumba. Vyote vikiwa vinalenga malengo yale yale mawili mahususi: uhifadhi mzuri wa mazingira, lakini pia shughuli hizo za kiuchumi. Tumekagua miundombinu yenyewe, lakini pia tumekagua nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa miradi hiyo. Mwenge wa Uhuru unatamani vikundi hivi viendelee kushirikishwa kikamilifu ili viweze kumiliki miradi hii kuanzia hatua ya awali kabisa ya uibuaji wa mradi wenyewe, maana ndio kuwajengea uwezo kwenyewe huko, lakini pia utekelezaji wa uwekaji wa miundombinu hiyo washirikishwe kikamilifu na washiriki, ili kesho na kesho kutwa wanatakiwa wafaulu kutoka kwenye hatua hiyo waweze kujisimamia wenyewe kuanzia awali. Lakini namba tatu, kwenye uendeshaji wa miradi hiyo na yenyewe pia lazima washirikishwe vizuri, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa namna ya kuendesha miradi hiyo. Mwenge wa Uhuru oye! Na hapa vipo vikundi viwili, tumeelezwa kwamba eneo hili wamepatiwa na lipo katika hatua mbalimbali, ikiwa ni hatua ya mwisho kabisa kwenda kwa kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa ili waweze kupatiwa hati miliki baada ya kijiji kuwapatia eneo hili liwe eneo lao rasmi la kuendeshea shughuli zao. Tumetoa ushauri pale, mtaona namna ya kutekeleza kama inawezekana. Vikundi vyote viwili, kila kikundi kipewe umiliki wake ili kiweze kuwa na full autonomy, yani kiweze kuwa na umiliki wa moja kwa moja chenyewe katika uendeshaji wa shughuli zake. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kuyasema hayo, Mwenge wa Uhuru uko tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Ndugu Eliakim Godfrey Mzava, hapa ni Okesmet. Barabara hii ni moja ya mradi uliowekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru 2023, yani mwaka uliopita. Lakini hapa hapa pia kuna mradi ambao ulitembelewa wa mazingira. Karibu upokee taarifa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, ujenzi wa barabara ya Jamhuri kilomita 1.01 kwa kiwango cha lami ulipitiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 na kuwekewa jiwe la msingi. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi mzawa Liso Business Holding Company Limited kwa kushirikiana na Ibihi Construction Company Limited kuanzia tarehe 2 Septemba 2022 na kukamilika mnamo tarehe 30 Julai 2023 kupitia mkataba namba AE/092/2022-2023/MNL/W69. Kazi zilizofanyika: ujenzi wa makaravati 9, Ujenzi wa matabaka matatu ya changalawe, kuweka matabaka ya lami, kujenga mifereji na kuweka alama za barabarani. Aidha, kazi zote zilizokuwa kwenye mkataba zimefanyika. Gharama za mradi. Mradi huu wa ujenzi wa barabara ya Jamhuri kwa kiwango cha lami umegharimu kiasi cha shilingi milioni 562,785,625 fedha kutoka serikali kuu kupitia chanzo cha tozo ya shilingi 100 kwa lita ya mafuta. Mradi umeratibiwa na kusimamiwa na wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilayani Simanjiro. Mafanikio ya mradi. Mradi huu unaendelea kutoa huduma wananchi na umeboresha makao makuu ya wilaya ya Simanjiro kwa kurahisisha usafirishaji na kuongeza thamani ya makazi na biashara na kupendezesha mji. Kwa mwaka 2024-2025 TARURA imetenga bajeti kwa ajili ya kuendeleza barabara hiyo kwa kuweka taa za barabarani 10.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la Mwenge wa Uhuru kuelekeza kwamba tuje tuone miradi ya uendelevu ni katika kutafuta dhana ile ya miradi hiyo baada ya kupitiwa na Mwenge wa Uhuru, namna ambavyo inaendelea kutoa huduma kwa wananchi, lakini pia kuona namna ambavyo imeendelezwa baada ya Mwenge wa Uhuru kupita. Na hapa tumepita kwenye ujenzi wa hii barabara ambayo mwaka jana iliwekewa jiwe la msingi, ambayo tumeiona bado ipo katika hali nzuri na wananchi wanaendelea kupata huduma. Lakini pia hapa kulikuwa na mradi wa upandaji wa miti. Wenzetu mwaka jana walipanda miti hapa 365 ambayo tumeiona na pia tumepokea taarifa kwamba miti yote inaendelea vizuri. Lakini pia tumepata wasaa wa kuona miradi mingine ambayo Mwenge wa Uhuru ulipita kupitia bango ile pale, namna ambavyo inaendelea na inaendelea kuhudumia wananchi wetu. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa tumepata ile dhana ya kuona namna ambavyo miradi hiyo kwanza inatoa huduma kwa wananchi, lakini pia namna ambavyo imeendelezwa. Maana kuna mingine ilikuwa bado katika hali ambayo si ya kutoa huduma moja kwa moja, lakini sasa inatoa huduma kama ambavyo wewe pamoja na mkurugenzi mmetueleza hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tumeona na tumeridhika na Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa DC upo tayari kuendelea na ratiba, lakini miundombinu hii iendelee kutunzwa vizuri ili endelee kuwa endelevu kwenye utoaji wa huduma kwa wananchi. Itoe huduma hizo kwa muda mrefu kama inaendelea kutunzwa vizuri, lakini pia kwa viwango vile ambavyo vinastahili na makusudi ya serikali yaweze kufikiwa vizuri. Mwenge wa Uhuru oye! Tuko tayari kuendelea na ratiba.
Bado mbali, bado mbali, bado mbali.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, kikundi cha Mererani Youth Garden kilianzishwa tarehe 5 mwezi wa 10 2021 na kusajiliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 11 2022 kwa namba ya usajili MAN mkwaju SIM mkwaju VIJ mkwaju 2022 mkwaju 132. Kikundi kina jumla ya wanachama watano, wanaume wawili na wanawake watatu. Kikundi kilianzisha shughuli zake kwa kuchangishana kila mwanachama shilingi 5,000 kwa kila wiki na kufikisha mtaji wa shilingi milioni 5. Kikundi kilianza ufugaji wa samaki aina ya kambale na kwa sasa kikundi kinafuga samaki aina ya perege. Lengo la mradi. Lengo la mradi ni kupunguza umaskini miongoni mwa wanachama na kuboresha hali ya maisha. Gharama za mradi. Mradi huu una mtaji wa shilingi milioni 12 ambapo kiasi cha shilingi milioni 7 ni mkopo kutoka halmashauri na shilingi milioni 5 ni michango ya wanakikundi. Fedha hizo zimetumika katika kuwezesha shughuli zifuatazo: ukarabati wa bwawa milioni 2,900,000, ununuzi wa pampu pamoja na miundombinu yake 600,000, ununuzi wa gesi na petroli kwa ajili ya kujaza maji kwenye bwawa milioni 1,500,000 na ununuzi wa vifaranga vya samaki 5,000 na chakula cha samaki milioni 7. Mafanikio ya mradi. Kikundi kilifanikiwa kuvuna samaki 4,500 wenye thamani ya shilingi milioni 9 kwa awamu ya kwanza. Kikundi kimefanya marejesho ya mkopo ya shilingi milioni 3,500,000 kwa halmashauri. Kikundi kimefanikiwa kuendelea na mradi wa awamu ya pili ambapo mwezi Februari 2024 kikundi kilinunua vifaranga 2,500 aina ya perege na tunatarajia kuvuna mwezi Agosti 2024. Vile vile mradi huu ni sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, baada ya kutembelea mradi huu tuko tayari kwa maelekezo yako. Karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Vijana Mererani Youth Garden oye!
Oye!
Mheshimiwa DC, tumeona hapa kikundi hiki ambacho vijana walipatiwa fedha ya mkopo kupitia mapato ya ndani ya halmashauri shilingi milioni 7, wakaendelea na kazi zao, wamesharejesha milioni 3,500,000, bado milioni 3,500,000.
Na wanaendelea vizuri na biashara yao, wameshafuga samaki, wameuza mara moja, wametueleza hapa wamepata milioni 9, wako watano na wanaendelea vizuri na shughuli zao hizi za ufugaji wa samaki. Kwanza ni shughuli ya kiuchumi, lakini pia ni shughuli ambayo inahifadhi pia mazingira, lakini pia wametanuka zaidi kule, wana mboga mboga pia. Hapa kuna ushauri mmoja, na wamesema hizo samaki wanauza mpaka Arusha. Kwa hiyo tuwasaidie vijana ili wanapokuwa wanapeleka samaki wao Arusha na maeneo mengine kokote kule hapa ndani ya nchi yetu, wawe salama zaidi, wapate TIN number, wapate na leseni ya kufanya hizo biashara, kwa sababu hawana leseni wala hawana TIN number. Na lengo la serikali vijana wakue. Unaona sasa hivi wameanza kwa biashara hii, maana yake wataongeza, wataongeza na wataongezeka, watakuwa wakubwa zaidi. Na ndio maana serikali ikaweka ile dirisha la vijana kupata mikopo kupitia mapato ya ndani ya halmashauri, ili sasa waweze kupata mitaji, waendeshe shughuli zao, baadaye wakue, watoke kwa ujasiriamali mdogo mdogo, waende kwenye ujasiriamali wa kati, na ikiwezekana waende kabisa kwenye ujasiriamali mkubwa. Na inawezekana kama wakiweka bidii kama ambayo tumeiona, watafika hayo malengo. Kwa halmashauri, maafisa biashara pamoja na maafisa maendeleo ya jamii, tuwasaidie vijana katika hilo, ili wahakikishe kwamba wanapofanya biashara zao hizi hawapati nguvu za yoyote huko barabarani, kwa sababu watakuwa na leseni na vibali vyote vya kuendesha biashara hiyo ya samaki. Lakini kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhika kabisa kwamba vijana hawa wanafanya kazi nzuri na mnawasimamia vizuri katika shughuli zao, na iwe mfano pia kwa vikundi vingine vya vijana. Tunataka watu ambao tunaona wako live kwenye yale ambayo wanayafanya na kuyasimamia, na tunawatia moyo vijana wenzetu, iteni na wengine waje waunganike, wasikae barabarani huko kulalamika. Serikali imeweka majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kundi la vijana, na halmashauri inatenga fedha kama ilivyokuwa agizo la serikali, na mikopo hii ilisimamishwa kidogo ili kupisha utaratibu mzuri zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alisimamisha ili kupisha utaratibu mzuri wa kuandaa namna gani watu watakuwa wanakopeshwa, wanarejesha, lakini pia usimamizi wa vikundi vyenyewe pamoja na mikopo. Lakini ile elekezo wa mkurugenzi kwamba muendelee kutenga fedha kwenye ule mfuko. Tuna kiasi gani hadi saizi mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu?
Kama milioni 400 hivi na hamsini.
Milioni 400. Kwa maana yake pesa ipo. Kuna baadhi ya halmashauri zimeshaanza kuruhusiwa zilizokuwa pilot, na sasa hivi zitaruhusiwa zote. Baada ya kuanza utaratibu, basi vijana waendelee kukopa, waendelee kufanya biashara zao. Mwenge wa Uhuru oye! Tunawatakia kila la heri. Mungu abariki. Mkuu, tumeridhika, tuko tayari kuendelea na hatua inayofuata.
Mwenge wa Uhuru oye! Asante ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, tuelekee kituo kinachofuata. Mwenge wa Uhuru 2024 oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, hapa ni shule ya sekondari Benjamin Mkapa ambapo kuna ujenzi wa madarasa mawili na vyoo. Karibu pokea taarifa.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu matatu ya vyoo katika shule ya sekondari Mererani Benjamin Mkapa ulianza Februari 2024. Mradi unatekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu mwaka wa fedha 23/24 na nguvu za wananchi kupitia mafundi wa ndani loko fundi. Gharama ya mradi. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 61,560,500. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 56 ni fedha za serikali kuu na shilingi milioni 5,560,500 ni nguvu za wananchi. Matarajio ya mradi. Mradi huu una uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 wa kidato cha tano na utasaidia kuongeza wigo wa wanafunzi kujiunga na kidato cha tano kwa mkupuo mmoja, kuongeza ufaulu wa wanafunzi kidato cha kwanza na hadi cha nne, kuamsha ari ya wanafunzi kusoma kwa bidii na kupunguza mdondoko wa wanafunzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo la serikali wanafunzi hawa wapate madarasa mazuri, wapate mazingira rafiki ya kujifunzia, lakini pia walimu wapate mazingira mazuri ya kufundishia. Maana serikali ileta fedha hapa milioni 56 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pamoja na matundu matatu ya vyoo.
Lakini pia wananchi na wenyewe walitoa nguvu kazi yao pamoja na vifaa na madawati ambayo jumla yake ni milioni 56,500. Mwenge wa Uhuru utayafungua madarasa haya, watoto waingie madarasa.
Mbio mbio, mbio mbio, Mwenge wa Uhuru oye!
Taarifa ya mradi wa maji Mererani kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Geoffrey Eliakim Mzava. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, ujenzi wa mradi wa maji Mererani unatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha kupitia wataalamu wake wa ndani na kwa kutumia mafundi wa ndani, yani force account. Mradi huu ulianza Februari 2020 na unatarajiwa kukamilika Disemba 2024. Historia ya mradi. Mradi huu uliibuliwa mwaka 2020 baada ya serikali kubaini upungufu wa maji katika maeneo ya mamlaka ya mji mdogo wa Mererani. Hivyo serikali ikatoa maelekezo kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha kufanya usanifu kwenye visima vilivyochimbwa kupitia mradi mkubwa wa jiji la Arusha maeneo Valeska na Mguni kwa ajili ya kupeleka huduma ya maji safi katika mamlaka ya mji mdogo wa Mererani. Kazi zilizofanyika. Kazi zilizofanyika ni pamoja na uchimbaji wa kisima kirefu, ujenzi wa nyumba ya mashine na uzio, kuvuta umeme, kufunga pampu ya kusukuma maji, kulaza bomba kuu kilomita 10.9 na bomba la kusambaza maji kilomita 48.6, ukarabati wa tenki la zamani lenye ujazo wa lita 150,000, kuunganisha maji kwa wateja 101,100 wa ndani ya mji wa Mererani na ujenzi wa tenki la lita milioni 1 ambayo naliona mbele yako mheshimiwa. Gharama za mradi. Mradi utagharimu pesa za Tanzania bilioni 4 milioni 373 laki 8 elfu 38 884 na senti 62 ni fedha kutoka serikali kuu. Hadi sasa jumla ya pesa za Tanzania bilioni 2 milioni 247 laki 3 elfu 59 na shilingi 58 na senti 29 zimeshapokelewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha, na utekelezaji wa mradi umefikia 75%. Matarajio ya mradi. Mradi utazalisha maji lita milioni 2,400,000 kwa siku na utanufaisha wakazi wapatao 57,607 wa maeneo wa mamlaka ya mji mdogo wa Mererani na maeneo ya jirani ya kata ya Shambalai na Sinyai.
Mwenge wa Uhuru oye! Tunaona utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa tanki ikiwa ni mradi wa maji ambao wenzetu wa AUWASA wenyewe pia walitangaza zabuni hii kupitia mfumo kuanzia kwenye ujenzi huu, lakini pia kwenye ulazaji wa mabomba kama ilivyokuwa maelekezo ya serikali kwamba manunuzi haya yafanyike kupitia mfumo wa kidijitali wa manunuzi wa NeST, na mara kwanza ilikuwa TANEPS. Kwa pia tunawapongeza kwa kufuata utaratibu wa serikali ambao umeelekezwa wakati wote. Lakini pia malengo ya serikali kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wapate maji, huduma hiyo iwe ya uhakika, lakini maji yawe salama, safi, lakini pia wapate katika maeneo ya karibu. Ndio maana unaona mradi huu umeletwa hapa na serikali imeleta fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hiyo. Wametueleza kwamba mradi utakamilika Disemba ili wananchi sasa waendelee kufaidika na mradi huu, na baada ya kukamilika miundombinu yake pia iendelee kutunzwa vizuri, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaendelea kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu ili tupate uhakika wa kupata huduma za maji kupitia miundombinu hii, lazima tuone uhakika wa vyanzo vya maji ambapo ndio maji yanazalishwa kule. Kwa lazima pia tutunze vyanzo vya maji ili serikali inapoleta fedha kwa ajili ya utekelezaji tunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2024, Halmashauri ya Wilaya ya Simanjiro ilianza ujenzi wa kituo cha afya Tanzanite katika kata ya Mererani.
mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 2024 kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu. Kituo hiki cha afya kinajengwa kwa kutumia mafundi wa ndani force account, ambapo halmashauri ya wilaya kupitia kamati teule ya usimamizi inanunua vifaa na mafundi wa ndani local fundis wanatumika katika ujenzi chini ya usimamizi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Gharama za mradi. Mradi huu umepokea jumla ya shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu kwa bajeti ya mwaka 23/24. Kata ya Mererani ilitoa eneo iliyokabidhiwa na shirika la Light in Africa na mdau wa maendeleo kata ya Mererani wamechangia ujenzi wa store, vifusi na kukodi mtambo wa kusawazisha eneo la mradi kwa thamani ya shilingi milioni 25,613,000.
Mwenge wa Uhuru oye! Ifuatayo ni taarifa ya mradi wa ujenzi wa barabara Sokoni Mererani Mgodini Tanzanite kilomita 1.22 kwa kiwango cha lami kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Geoffrey Eliakim Mzava tarehe 18 mwezi wa 7 2024 wilayani Simanjiro. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, ujenzi wa barabara Sokoni Mererani Mgodini Tanzanite kwa kiwango cha lami nyepesi double surface dressing urefu wa kilomita 1.22 ni sehemu ya jitihada kubwa ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi mzawa Hima and Sons Contractors Limited kwa mkataba namba 68. Utekelezaji wa mradi huu umeanza tarehe 4 mwezi wa 9 2023 na kutakiwa kukamilika tarehe 14 mwezi wa 4. Aidha, kuna changamoto za mvua za El Nino na maboresho ya kazi, muda wa kukamilisha mradi uliongezwa hadi kufikia tarehe 30 Julai 2024. Kazi zilizofanyika ni pamoja na kusafisha eneo la barabara kilomita 1.22, kuondoa tabaka la bovu la udongo, kujaza changarawe ili kunyanyua tuta la barabara, kuweka matabaka mawili ya changarawe na tabaka la changarawe yenye saruji kwa maana C1, kujenga kabati kubwa moja ndogo nne na mitaro ya barabara nzima, pia kuweka taa za barabarani 31. Gharama za mradi. Mradi huu unagharimu jumla ya shilingi milioni 949,773,025 kutoka serikali kuu. Katika kutekeleza mradi huu hakuna malipo yaliyofanyika kwa mkandarasi ili kutokana na uwezo wa mkandarasi wa kufanya kazi na kutegemea kulipwa baada ya kumaliza utekelezaji wa mradi. Hii ni hatua nzuri kwa mkandarasi mzawa mwenye uwezo kifedha katika utekelezaji wa kandarasi za ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa kutumia mtaji wake kwa sehemu kubwa. Aidha, fedha hizi zimetengwa na mara mkandarasi kukamilisha mradi huu atalipwa. Mafanikio ya mradi: moja, uboreshaji wa mazingira, kupunguza adha ya vumbi ambalo lilikuwa ni kero kubwa na chanzo cha magonjwa kama vile kifua kikuu kwa wananchi na wafanyabiashara katika barabara hii. Mbili, urahisi wa usafirishaji kwa watu wanaotumia vyombo vya moto kama vile magari na pikipiki kuelekea mgodini. Tatu, kuongezeka kwa thamani ya ardhi. Nne, wakati wa utekelezaji wa mradi huu umeongeza upatikanaji wa ajira kwa wananchi kwa maana wa vijana na wazee. Tano, ujenzi wa barabara hii utaongeza na kukuza uchumi na kuongeza idadi ya wageni wa nje ya nchi. Hitimisho.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kutoa maelekezo baada ya ukaguzi, na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi.
Umuhimu wa barabara hii unafahamika, kuendelea kupendezesha mji wetu wa Mererani, lakini pia watu kuendelea na shughuli zao za usafiri na usafirishaji, ikiwa ni pamoja na biashara kubwa sana ambayo inapatikana pale katika kitalu chetu cha Tanzanite Mererani. Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu, tumepitia, tumekagua, tumeona utekelezaji wa mradi wenyewe na wenzetu hapa pia wametangaza kwenye mfumo kama ambavyo inaelekezwa taratibu. Kwa tunawapongeza pia kwa comply na kufuata utaratibu wa kiserikali ambao unahitaji utekelezaji wa miradi hii. Mwenge wa Uhuru oye! Na sasa tunaweka jiwe la msingi na barabara ikamilike, wananchi waendelee kupata huduma. Mwenge wa Uhuru oye!
Taarifa ya kituo cha makao ya watoto ya Light in Africa kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava Tarehe 18 mwezi wa 7 2024 wilayani Simanjiro. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, shirika la Lighting Africa lilianzishwa rasmi mnamo 2006 na kusajiliwa kama shirika lisilo la kiserikali NGO kwa usajili wa namba 1898. Aidha, shirika hili la Lighting Africa lilianza na nyumba moja ya makao ya watoto ijulikanayo kwa jina la Bliss House iliyopo kata ya Mererani, kitongoji cha Songambele.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, naomba sasa uweze kutoa neno, maelekezo ambayo sisi tutayasikia, lakini pamoja na zawadi ya Mwenge wa Uhuru 2024 kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum katika kituo hiki hapa Mererani. Karibu ndugu kiongozi.
Mwenge wa Uhuru oye! Bwana Mkurugenzi, njoo tuone. Hii ni miradi mbili ambayo inatoka kwenye michango ya Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya wilaya ya Simanjiro kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kuendelea kuwahudumia watoto wetu ambao wapo katika kituo hichi Hanicom. Kituo hichi cha Hanicom. Tunafanya kazi kubwa nzuri ya kizalendo, ya kilezi kuendelea kuwalea watoto hawa, na sisi tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba sadaka hii mnayoitoa kwa ajili ya kuwalea hawa watoto Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki, na hamjapunguza kitu, mmeweka akiba. Sababu hata vitabu vya dini vinasema unapowasaidia watu wenye uhitaji unajiwekea akiba yako wewe mwenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia jamii yote kwa ujumla wetu tusiwanyanyase wala kuwanyanyapaa wala kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum. Tuwalete kwenye vituo kama hivi, lakini pia tuwapeleke mashuleni, hospitali, wapate huduma zote zile ambazo zinatakikana, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amejenga vituo vya kutosha kabisa vya afya, mashule na yana miundombinu yote ambayo ni rafiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum pia kupata elimu. Na katika karne hii ya 21 hakuna jambo ambalo linashindikana. Hakuna changamoto ambayo haina suluhu yake. Ndio maana vipo vifaa saidizi vya kuwasaidia kuweza kusoma, vya kuwasaidia kufanya mambo yote, ikiwa ni pamoja na utengemao, kwa maana ya kujimudu wao wenyewe, kuweza kujihudumia wao wenyewe, kufua, kuvaa nguo, kukua na mambo mengine. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Kwa hiyo tusiwanyanyase, tuwalete ili waweze kupata hizo huduma kikamilifu kabisa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona namna ambavyo wilaya yetu hii ya Simanjiro inaendelea kuwahudumia watu hao wenye mahitaji maalum. Na baada ya kusema hayo, tupo tayari kuendelea na ratiba.